Leo ameita mawatchmen yote wamejaa State House. Jana alikuwa na masheikhs. Juzi amekuwa na wazee ya nyumba kumi. Hii mtu amehangaika, amefika mwisho.
This life no balance.
Analia kwa mawatchmen, anasema mawatchmen mnisaidie. Amewapatia kila mtu 3,000. Sasa huko mawatchmen wakiongea wanasema hii ni kama walokalau tu.
Bwana bano bata State House kulia musi kulia kubereza bahongo. Ni basabi.
Ruto sasa ita walevi. Wachana na security sasa. Ita walevi. Uone venye utakuwa na sold out. Hata capacity sidhani hata State House inaweza, sidhani itatosha. Sidhani. Nao hata si ati utaorganize venye watafika, ni wenyewe tu watajipanga hadi wafike huko. Wakuje wapige sherehe, wakuje wapige sherehe, wakupromise, wakupromise. Wache hizo uongo na tu promise sijui ndani ya miezi 6. Watakuja huko watakupanga. Unajua unajionanga, unajua kupanga watu. Walevi watakuja huko watakupanga. Yaani utakuwa unaona ni kama tayari ushapita. Utakuwa unaona wewe ni president 2027 tayari ushaapishwa. But in real
Has to go after ameona sasa imekuwa na reality, anaenda home, ameanza kufikiria wale watu wenye aliwadanganyanga atawasaidia. Sasa hii after miaka 5 ndo wanaanza kuwatafuta, anaanza kujifanya nitasahau mama mboga namna gani, sikia.
Nitamsahau mama mboga namna gani?
Sasa hizo siku zote hakukuwa anawakumbuka. Aro. Sasa anaita tu kila mtu, anaita wazee wa vijiji, anaita sijui nani. Kesho najua ataita kina mama mboga nini State House. Kesho kutwa aita wa bodaboda. Lakini hata ukifanya hivyo mambo yote sasa tumekubali hautaturushia mahindi sisi hiyo kuku, hatunaturushia mahindi hivi ati. Hakuna. Sasa hata ufanye kila kitu, hata upema ujengee watu majina nini, watchman aitwe nani KDF, ujue unaenda nyumbani.
Right guys, welcome back to our YouTube channel. So apparently our president aliita mawatchman jana bana kwa State House bana. Hey, ni noma guys. Unajua nawaambianga, unajua time election tu ndio tushafika. So vitu bado mjaona mambo. You guys will see things, you will be surprised, you will be shocked. Unajua hii serikali by the way ikiingia ilitu promise ilikuwa ni serikali ya mama mboga, ilikuwa ni serikali ya bodaboda, ilikuwa ni serikali ya watchman. So it is doing the work that they are supposed to do. Sasa sijui kwa Kenya mbona wamejam tu sana. But again guys, unajua ndio tunaingia time ya campaign. Na mimi niliwaambia the only time that you can eat these people money, ni hii time ya campaign. So wewe ukiitwa huko unakataa kwa nini? Go. Enda bana, kula hiyo, pewa pesa kula. Kwa sababu jana nasikia watu masoja walipewa 5K kila mtu. We imagine 5K, nani anakupatia 5K kwa hii uchumi ngumu saa hii? So ukipatiwa pesa kama hiyo, si unaona itaokolea mahali. Go for it, take the money, but be smart. Be smart, know the person that you're going to elect. So Kenya, some of them are happy about this thing, some of them are laughing about it. So I want us to watch some of the videos from Kenya, from Kenyans reacting to soldiers going to the State House. Then we'll come back and talk more. Don't forget to subscribe, don't forget to support this YouTube channel.
Sasa sisi tumesikia Kasongo.
Yes. Tunasikia Kasongo ati sasa umeanza kuita watu State House.
Ati anaita mpaka mawatchman bwana.
Na alafu kitu ya kudarau ya kushangaza ni anasema ati ameita muungano wa Waluhya State House. Kwa sababu wanasema ati sisi Waluhya ndio, ati sisi ndio ma watchman.
ndio mawatchman bwana. Mpaka nilisikia bana, mpaka jamaa bana anasema, lakini umeona kuna jamaa alimwambia tawe mbele hapo wala.
Mliona?
Tawe walifunga.
Walifungia State House.
Yaani walikuambia hiyo inamaanisha walikuambia wewe Ruto wewe tawe.
Uje? Yes. Yaani jamaa ndiye anafungia State House.
Yes, sasa wamefanya hivyo, anaita watchman, manase wamegoma.
Ati Nasikia manasu wamegoma.
Sasa
Alafu tena juzi juzi ameita sijui ati wakasa wa nyumba kumi, ati sijui amewapatia shilingi 3,000 tatu. Shilingi 3,000 hata inaweza fanya shopping ya mwezi mzima.
Alafu tena wanasema ati hao ati hao ni Waluhya, ati wakasa ni Waluhya, lakini mnatuonanga aje si Waluhya?
Anasikia tena ati amesema ati next anaenda kuita mambochi.
Ati tena mambochi tena. Alafu Unafikiri sisi Waluhya sasa tumejanjaruka, sasa mambo ni one term.
One term.
Na sisi tulisema
Na wenye walienda kutoka Kitale leo, mawatchman wa Kitale, mliwadarau, mkawafungia nje ya State House.
Ile State House.
Alafu baadaye mkawafungulia, mkawanyima hata maji ya kunywa. Na mnawapatia shilingi 5,000.
Wacha tuwaambie ukweli.
Ndio.
Sisi tumekuja kusema ukweli.
Ndio.
Msitusome.
Wewe ita paka mambochi, kuja uite paka mabloggers wote wakuje.
lakini Tutakula pesa.
Hata mimi naona ni kama nitakuja na nitakula pesa.
Ah, ndachukua na nitume kwa Sifuna.
Basi.
Lakini hata mimi siwezi enda kwa hiyo.
Na hata siwezi kuja State House.
Mbaya.
Mimi nataka nikuje State House.
Kama Sifuna ni rais. Tukikuja
Sasa kutoka 2022 hakukuwa na village elders. Saa hizi zenye imefika time tunawika uende uende uende, ndio umeanza kusanya watu pale, unawadanganya na 3,000. Utapatia 40, utapatia all countries, 47 countries zote utawapatia hiyo. Wewe wacha bwana. Kwani 2022 huko mpaka hizi miaka zote umekaa kukuwa na village elders? Ikifika 2027 ndio unaanza kuona sasa watu wameanza kuzeeka. Sasa ndio unaanza kuwatafuta, wameanza kuzeeka. We, hautaturushia mahindi venye unafikiria wewe. Hizo pesa kwanza, in fact zenye uliwapatia tulituma kwa akaunti ya Sifuna. Wewe tuambia tu kutoka 2022 mpaka saa hii 2026 hakukuwa na ma village elders. We unaenda
Watu State House anaita masheikh wote wa Muslim, alafu badala waende kwa lengo wanageuza Sifuna kama topic.
Ati ile shida kubwa wako naye na housing, ati ni vile watapandisha kuku juu kwa mfuko.
Kwani Mr. Prezo pia wewe ndio Sifuna? Kura kwa Sifuna. Hata Prezo mwenyewe ni kama atapigia Sifuna.
Na pesa ya watchman hatutaki. Shilingi 9,000. Tunataka pesa ya private security officer. Mungu awabariki sana.
Asante sana bwana.
Still stuck at how this guy called Isaac Adambwa has done the whole tower sign in State House. Sasa Kasongo alikuwa ameita security guards ajaribu kuwa bribe ati juu sasa Sifuna ako kwa roho yao. There will be signs.
Watchman wamerenamiwa, hamtakuwa mnawaita watchman, hautakuwa unamuita guard, utakuwa unamuita private security officers. Yes, so Ruto amerebrand security guards, they'll be called private security officers and they will be paid a minimum wage of 30,000 gross. Sawa sawa. So that is the news coming in. Let me know your thoughts. Mmesikia? Sasa mambo ya kuita watchman imeisha, unamuita private security officer.
Maneno ya watchman ilikuwa ni madharau ya mkoloni. Vile tulimsafirisha mkoloni, nyinyi sasa sio ma watchman, nyinyi ni private security officers. Mumesema kama private security officers munataka muheshimiwe na muheshimike. Majina kama watchman, majina kama guard, nimekubali haya majina yanayowakosea heshima.
Sasa fundi wa siasa ameamua kutupruvia ati yao security guards wenye ameita huko State ni Waluhya, si ndio? Chakula itatumalizia Waluhya wetu. Mtusaidie.
Hii Kenya kuna vitu zinaendelea zinafaa kukushtua, lakini juu mnajifanya wajanja wavumilivu, eh? Haziwashtui. Unaamuka leo we ni mechanic kama we ni watchman, unasikia ghafla ma watchman walikuwa State House, na wewe hata we ndio watchman na hata hujui wali. Unasikia ghafla village elders walikuwa State House, unashindwa sasa ni watu gani hawa village elders wamepelekwa State House? Utashangaa, utashtuka kama meza. Halo.
Alafu pia mawatchman wamebadilishwa jina, by the way. Yeah, sasa kuanzia leo watakuwa wanaitwa Private guards. By the way, kwani na in 2026 na anaita watchman kweli watchman surely? Hizo ni majina zenye watu wa kitambo walikuwa wanaita. Nowadays bana, we respect them so much. We don't call them those names like watchmen sijui nini nini. We respect them. So ati sasa wamebaniwa. I hope tu walipatiwa pesa ya maana na wao pia waongezwe kazi. It makes sense manze. Kama kuna watu wenye pia wanakuwa very hardworking ni hao ma security guards, unaona? Oh, those people are very very hardworking. So they deserve it manze. Mi sijui next nani anaenda State House, sijui ni mama mboga, sijui ni watu wa bodaboda. Watu wajipange. Na hata unaweza sikia hata jobless wanaitwa. Hiyo design. Unajua Kenya, yani Kenya tunakuwa na mambo mingi tu yani. Yani things happen. Nasikia unaweza pata hata kumbe hao wenye walikuwa wameenda huko si ma watchman. Ni noma, ni noma guys. Otherwise sijui nani anaenda next. Tujipange, tukienda huko tukiitwa bana, tuendeni tukule pesa bana. 5000 nani anakupatia sasa hivi hivi tu. Enda ukule hiyo pesa. Otherwise unakuwa smart, you know what you'll do. Unacheza kama wewe ikifika hiyo time ya election. Otherwise tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to support this YouTube channel. See you in the next video. Goodbye.